Dodoma oye! Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi, Badodo, Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji wa hapa anayemwakilisha Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Bashiru, Katibu Mkuu wa CCM na viongozi wa CCM mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa maombi na dua mlizotupa. Mheshimiwa Balozi Mhandisi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mabalozi wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, Mheshimiwa Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa mkiongozwa na mkuu wa majeshi General Mabeyo, waheshimiwa viongozi wastaafu wakiongozwa na mzee wetu Mzee John Malecela Magufuli, Mheshimiwa Mama Kikwete, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa wazee wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa ma-DC, mstahiki meya, waheshimiwa madiwani na watumishi wengine wa serikali mlioko hapa, ndugu zangu wana Dodoma, mabibi na mabwana, ndugu zangu wananchi wa hapa Mtumba, nianze kwa kushukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na kutuwezesha kuishuhudia siku hii muhimu na ya kihistoria kwa nchi yetu. Mwaka 1973, takribani miaka 46 iliyopita, serikali yetu kupitia rais wa kwanza wa nchi yetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Hivi punde tumeelezwa sababu za uamuzi wa serikali kuhamisha makao makuu kuja Dodoma. Nipende kuchukua nafasi hii kabla sijaendelea kulipongeza sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao wameshahamia hapa, walitekeleza kwa vitendo ndoto za Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hongereni sana Bunge, hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba uzifikishe shukrani hizi. Lakini napenda pia kukipongeza sana Chama cha Mapinduzi. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi uko hapa, zifikishe shukrani hizi, kwa sababu mara baada ya kutangazwa kuhamia makao makuu, chama hiki cha CCM makao yake makuu kiliyahamishia hapa Dodoma. Hongereni sana. Sijajua vyama vingine ambacho kimeshahamia makao yake hapa, lakini mtanisahihisha, inawezekana ninyi mliohamia hapa mmeshavijua. Lakini nawapongeza sana waheshimiwa mabalozi.
ambao wameanza kuchukua hatua za kuhamia Dodoma. Hongereni, hongereni sana. Lakini sababu kubwa za kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma ilikuwa kwanza kusogeza huduma za kiserikali kwa wananchi, kwa vile Dodoma ni katikati ya nchi yetu. Pili, kuchochea shughuli za kiuchumi hususan kwenye maeneo ya kanda ya kati. Tumesikia pia kuwa zoezi la kuhamishia makao makuu Dodoma lilipangwa kutekelezwa miaka 10 kuanzia mwaka 1973 hadi 1983. Hata hivyo, kwa bahati mbaya sana, licha ya kuwepo kwa dhamira hiyo, zoezi la kuhamia Dodoma halikuweza kutekelezwa. Baadhi ya sababu zilizochelewesha zoezi hilo zimetajwa, lakini zipo pia ambazo hazikutajwa, na kwa sababu hazijatajwa mimi pia sitazitaja. Itoshe tu kusema kuwa leo nimefurahi sana kuja hapa Ihumwa kufungua mji huu wa serikali, na napenda niishukuru sana kamati ya uratibu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa kunialika kwenye tukio hili la kihistoria. Ndugu zangu, kuhamia Dodoma sio kazi rahisi. Waziri Mkuu amezungumza hapa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Wakati Waziri Mkuu na Makamu wa Rais wameshahamia hapa, niliuliza wizara zitahamia lini? Kila mmoja alikuwa na jibu lake, mara majengo, mara nini. Ndio maana nilitoa maagizo kwamba nataka hizo wizara ndani ya kipindi, nilitoa miezi miwili, miezi mitatu, miezi mitatu, nyumba zote ziwe zimeshamalizika. Ambaye hatamaliza muda wake na ni waziri, kama patakuwepo na muembe, huo muembe ndiyo iwe ofisi yake. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, umelisimamia hili na majengo yote yamekamilika, na leo tumepata heshima ya kuja kufungua jengo hili kwa niaba ya majengo yote yaliyopo. Ninawashukuru sana wote mlioshiriki, Waziri Mkuu, mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wenu, na jeshi la wananchi na makandarasi wote ambao chini ya uratibu wako Mheshimiwa Waziri Mkuu hiki kimefanikiwa. Na mimi nichukue nafasi kuwapongeza sana, asanteni sana. Umeeleza kuwa kuna baadhi ya majengo hayajakamilika. Mojawapo ni jengo la TAMISEMI. Wao waliamua kujenga jengo hilo ambalo limewachelewesha. Lakini siku ya ofisi umetaja Jumatatu, na yeye akakae kwenye jengo lake hilo hilo ambalo hajalimaliza. Akakae humo humo, ili kusudi kuanzia Jumatatu serikali yote iwe huku. Kwa hiyo viti vile muvihamishe, muvilete hapa, ili wananchi wanaokuja kwenye shida waje hapa, ili wabunge wanaokuja kutafuta barabara na kutafuta nini waje hapa. Tusipoamua hivyo, tutabaki na majengo huku, ofisi zitakuwa bado mikoani. Na mimi nitafanya kila nitakapokuwa napata nafasi, nikimtafuta Mkuchika nitakuja hapa. Sasa nikiambiwa Mkuchika yuko ofisi nyingine ya Dar es Salaam au wapi huko, ndio nitajua haya yalikuwa maneno. Mimi nataka yale tuliyoyaahidi tuyafanye. Kwa hiyo wito wangu kwa mawaziri, mmefanya kazi nzuri, na makatibu wakuu mmejenga ofisi nzuri. Sasa ofisi hizi ziwe na watu. Hili ninataka nilisisitize. Ndugu zangu, Ndugu zangu viongozi, tumetoka kusikia kuwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 ibara ya 151 Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuendelea na azima ya kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Na wanadodoma watakumbuka vizuri wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015 kupitia ilani hiyo, nami niliahidi kuwa endapo tungechaguliwa tungehakikisha kuwa serikali inahamia Dodoma. Leo nimefungua jengo la pale Ikulu ambalo ofisi zangu zimekamilika. Lakini pia tumefungua nyumba 41 za watumishi wa Ikulu. Naona Mama Malecela anauliza ziko wapi? Ziko huko upande ukienda hivi. Kuna nyumba zaidi ya 41 zimejengwa na zimejengwa kwa kipindi cha mwezi mmoja na kiushe hivi, na jeshi la wananchi wamechapa nyumba nzuri sana. Hongereni sana jeshi la wananchi. Lakini ndugu zangu, baada ya kuchaguliwa nilirudia ahadi hiyo ya tena tarehe 23 Julai 2016 kwenye mkutano mkuu wa CCM uliofanyika hapa Dodoma, ambapo nakumbuka nilisema kuwa kabla sijamaliza muhula wangu wa kwanza ningehakikisha serikali yote imehamia Dodoma. Bila shaka wakati natoa ahadi hiyo, nafahamu wapo watu wengi, inawezekana wachache, ambao hawakuamini kama tutahamia Dodoma. Na kwa kusema kweli walikuwa na sababu za kutokuamini. Kama hatukuweza kuhamia kwa miaka zaidi ya 40, ingewezekanaje kuamini kwamba itawezekana kwa miaka mitatu? Lakini ninachotaka kuwahakikishia ndugu zangu, ahadi siku zote huwa ni deni. Nilijipa moyo hata mimi mwenyewe, na yapo mambo mawili yaliyonipa moyo. Kwanza, nilikumbuka kuwa hapo zamani niliwahi kuahidi Watanzania kuwa siku moja mtasafiri kwa teksi kutoka Mtwara hadi Mwanza, na wengi wakasema ni ndoto za mchana. Nikasema goja nijaribu na hii iwe ndoto ya mchana. Lakini pili, mimi ninaamini kwamba ahadi za mtu yoyote zinapotolewa na baadaye akaondoka duniani, ninyi mnaofuata, uwe mwijukuu uwe nani, una wajibu wa kuzifanya. Kwa hiyo nakumbuka hii ilikuwa ni ahadi ya baba wa taifa mwaka 73, na kwa sababu aliahidi, na kwa wakati huu mimi awamu ya 5 siwezi hata nikamtafuta nikamuuliza, wala sijui ni sababu gani za ndani zaidi. Jukumu langu lilikuwa ni kutekeleza bila kuuliza, bila kuuliza nyuma. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni moja ya sababu ya kunifanya ni lazima nitekeleze ahadi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini nilipata moyo pia baada ya kukumbuka kuwa zipo nchi nyingi tu duniani zikiwemo za Afrika ambazo ziliweza kuhamisha makao makuu yao tena ndani ya kipindi kifupi, mfano Nigeria na Cote d'Ivoire. Hivyo niliamini hata sisi Tanzania tunaweza. Leo ndugu zangu, ninafurahi mno, nina raha mno kuona ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage inakamilika. Hii ni heshima kubwa kwa taifa letu na hii ni pongezi kubwa kwa Watanzania. Watanzania wote tumeshiriki katika kuhakikisha sasa makao makuu ya nchi yanakuwa hapa. Napenda niwapongeze Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ameshatangulia kufika hapa. Na mimi nataka kuhakikisha ninakuja.
Nilichelewa kidogo baada ya kuuguliwa na mama yangu, na ambaye mpaka sasa hivi bado yuko hospitalini. Hawezi akazungumza, hawezi akala, lakini nataka niwahakikishie mimi ninakuja Dodoma, kwa sababu hakuna cha kunichelewesha kuja Dodoma. Na ndiyo maana kila ninapokuja hapa ninapenda kukaa siku nyingi. Kwa ujumla ni kama nimeshahamia tu hapa Dodoma. Dodoma oye! Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wenyeji wetu wana Dodoma kwa kutupokea vizuri na kutupatia eneo la kujenga mji huu wa serikali. Ninafahamu wapo wananchi wengi ambao wamelipwa fidia, lakini wapo pia wachache ambao hawajalipwa fidia. Nataka kuwahakikishia wale ambao hawajalipwa fidia, wale wachache ambao wanastahili, wote watalipwa fidia, wala wasiwe na wasiwasi. Ila wale ambao wamechukua mashamba ambao sio yao wanakwenda kuomba na wao walipe fidia, na wengine wala hawakai hapa, wale hawatapata fidia. Aidha, naipongeza kikosi cha uratibu kilichokuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambacho kwa kushirikiana na wizara pamoja na taasisi nyingine mmeweza kusimamia vizuri ujenzi wa mji huu wa serikali. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na uzifikishe shukrani zangu kwa watendaji wako wote. Kwa kweli mji ni mzuri na unavutia, hongereni sana. Nawapongeza pia makandarasi, mshauri mwelekezi pamoja na watoa huduma wengine walioshiriki kwenye ujenzi wa mradi huu. Naambiwa wako National Housing Corp, wako Suma JKT, wako magereza, vikosi vya Wizara ya Ujenzi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Watumishi Housing Corporation, TBA, TANESCO, Mamlaka ya Maji Dodoma, TARURA na kadhalika. Nyote hongereni sana sana sana. Tumeambiwa hapa, CDF alikuwa anazungumza, wamejenga nyumba zaidi ya 41 ambazo watumishi wa serikali watakaa pale, zaidi ya watu 160 na kitu. Lakini wameshiriki pia katika ujenzi wa nyumba 10 za wizara na wamezimaliza kwa wakati. Lakini jeshi hili la wananchi limefanya mambo mengi sana. Kule Mererani walijenga, badala ya kumaliza zaidi ya miezi 6 wakakabidhi ukuta ule wenye kilomita zaidi ya 24 kwa miezi 3. Tumeingia kwenye operation korosho, wakasomba korosho zote wakazipeleka kwenye magara yanayotakiwa, wakamaliza. Wamekuja kwenye nyumba hizi wamefagia haraka haraka, na nimeona quality ya nyumba zao nilikotembelea kule. Sasa hivi wanawajengea magereza ili maaskari magereza wakakae kwenye nyumba zilizojengwa na jeshi la wananchi. Umeniambia moyo ukiguswa, moyo umeshaguswa zamani. Nataka nikwambie CDF, moyo umeshaguswa zamani. Hawa vijana ambao wamejitolea kwa zaidi ya miaka 2 na bado wanataka tuliwaongeza tena miezi mingine je 3, na wapo wanafanya kwa spiriti ya Utanzania, wamenigusa sana. Na mimi nasema kwa dhati, nasema kwa dhati, hawa wote umesema 2000. Ubaya idadi unaiongeza ongeza kila siku. Ninataka nijue idadi ya walioshiriki, kwa sababu siku ile ya Mererani uliniambia kuna vijana walioshiriki Mererani, nikasema nimewaajiri, na nilizungumzia kule kule Mererani, na wengine wakachukuliwa na jeshi la polisi, vijana 800. IGP nafikiri yuko hapo. Vijana 800 na wamemaliza kozi yao wiki iliyopita. Kwa hiyo hapa wa Mererani hawawezi wakawa hapa.
Kwa sababu wameshaajiriwa kwenye jeshi na wengine wameajiriwa polisi na kozi yao wamemaliza nafikiri juzi. Waziri wa mambo ya ndani kama yuko hapa, na hasa baada ya kutoa maelekezo kwamba wanaomaliza jeshi la kujenga taifa ndio waajiriwe kwenye majeshi yetu. Sasa ipitie hiyo orodha vizuri. Mwanzoni uliniambia ni 1000 na kitu. Ipitie vizuri orodha, kama ni 1000 na kitu hawazidi 1500, hao wote mimi na waajiri. Lakini wasichomekewe wengine. Na ninaweza tu, ni rahisi, naweza nikamaliza hapa tukapiga laini pale 1 2 3 4 5, nikajua waliopo hapa, alafu nikaenda magereza nako nikahesabu hivyo hivyo 1 2 3 4 5. Nikishamaliza nitajua idadi. Sasa hao ambao walishiriki kujenga hizi nyumba 10, walioshiriki kujenga nyumba 41 za tisi, wanaoshiriki kujenga nyumba ya magereza, wanaoshiriki kujenga ukuta wa Ikulu pamoja na mle ndani, wale walioshiriki na wanaoendelea kushiriki, hao ndio nimewaajiri. Wale wengine ambao wako kwingine hawawezi wakahusika na zoezi hili, lakini nitaongeza na wale wanaofanya kazi kwenye kiwanda cha Mlale, kwenye kiwanda cha mahindi kule, najua wako kama 50 60 hivi. Kwa hiyo hao wote ndio tutapanga mikakati, na nikuombe CDF ukae na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Wewe chukua idadi nyingi, kama ni 1000 au nini, alafu na wenzako nao wagawie gawie. Wengine waende polisi, wengine waende TISI, wengine waende magereza, wengine waende immigration, wengine waende TAKUKURU. Sasa mtakaa mtachambua vizuri, halafu mtaenda kwenye engo hizo za kila mmoja. Wanajeshi oye! Lakini ni kwa sababu vijana ninyi mmefanya kazi kubwa. Kwa hawa maofisa waliokuwa wanasimamia, ninasubiri maandiko yako utakayoniletea na mapendekezo yako. Lakini kwa huyu aliyekuwa kiongozi anaitwa nani? Kanali nani? Kanali Mbuge. Kuanzia leo huyu atakuwa brigadier. Huyu sitaki kuchelewa. Kwa hiyo nataka CDF ukafanya utaratibu wa kumuongezea vinavyotakiwa kukaa kwenye mabega na aendelee kusimamia hii kazi. Ninataka siku moja kama ambavyo umeanza kufanya CDF, tuwe na kikosi cha ujenzi, na miongoni mwa hawa vijana ambao wameshiriki kile kikosi cha ujenzi kiongozwe na huyu ambaye atakuwa amepanda cheo chake kuanzia leo, ili kikosi hiki kikasaidie kufanya maajabu katika nchi hii. Wale wengine waliokuwa wasaidizi wake, wewe leta mapendekezo kadiri utakavyoguswa wewe, lakini natambua kazi zenu. Hongereni sana. Hongereni sana jeshi la wananchi. Hongera sana CDF, kwa sababu kila ninapokutuma unakwenda kufanya. Palizama kivuko kule Ukerewe, Ndani ya siku 7 ulikuwa umeshamaliza. Napongeza sana CDF, nakupongeza sana. Wale wanaotegemea utastaafu, usitaafu haraka sana, labda uregerege kidogo kazi. Ninasema kwa dhati kwa sababu jeshi linaenda vizuri, na siku zote wewe umekuwa ukilitetea jeshi. Shida za wanajeshi unazileta haraka kwangu, ninazijua. Ninakupongeza kwa hilo. JKT nakupongeza kwa sababu umeweza kutoa mpaka dividend ya milioni 700. Tangu dunia ianze, jeshi halijawahi kutoa dividend serikalini, kutoa gawio ya milioni 700. Kwa hiyo nasubiri gawio la magereza, nasubiri gawio la polisi na majeshi mengine, kwa sababu jeshi la wananchi limeshaonyesha. Na ndiyo maana ajira ni ngumu, sikutaka kuajiri wengine kuongeza, lakini kwenye hizi kazi nilizoziona leo, kwa mtu yoyote ni lazima aguswe. Yule aliyekuwa anasimamia ujenzi yuko hapa? Hebu njoo hapa Brigedia. Hongera sana. Hongera sana. Aro, huyu atakuwa Brigedia Jenerali. Kesho kamvishe cheo chake au leo. Nimetambua kazi zake ambazo amefanya. Asante sana. Kwa hiyo kaa na huko, nenda ukakae na huko kabisa. Dodoma oye! Mitumba oye! Ndio hivyo, mtu ukijituma kufanya kazi, kwa nini nikuonee wivu? Amefanya kazi mno. Alipokuwa akijenga kule Mererani, alipigwa vita. Alipigwa vita kweli. Na alipotoka huko, unajua mengine si vizuri kuyazungumza. Akachaguliwa kwenda akasimamie kikosi cha michezo. Nikamtoa kule kwamba huyu alisimamia madaraja kujenga, kwa nini apelekwe kwenye michezo? Huyu ni Brigedia Jenerali. Anafanya kazi nzuri. Lakini nashukuru sana CDF, mkuu wa majeshi. Nilipomuuliza kuhusu utendaji kazi huyu, akasema anafaa na anastahili kupandishwa cheo. Na ndiyo maana hapa nimesema nikiwa na ujasiri mkubwa kwamba ninalolisema hata CDF anamkubali. JKT oye! Wanajeshi oye! Kwa hiyo hawa wengine watapata ajira, maofisa wale 100 na kitu. Utaleta dokezo nalo uniletee dokezo mapema CDF, tuangalie wao wanapanda kwenda wapi. Wale wengine walioko chini ya uwezo wako nimeshakupa ruhusa, wewe nenda ukafanye unayoyaweza. Ndugu zangu, napenda pia vile vile kuwapongeza watumishi wote wa serikali ambao tayari mmehamia Dodoma, mkiongozwa na waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu wenu. Hongereni sana. Kwa kweli mawaziri wangu na makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu na wakurugenzi wote ambao wameshahamia hapa, ninawapongeza kwa dhati. Mmeingia kwenye vitabu vya historia ya nchi yetu kwa kuwa watumishi wa kwanza kwenye makao makuu yenu mapya.
Napenda pia kwa namna ya pekee kuwapongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuonyesha kwenu njia ya kuhamia Dodoma. Asanteni sana. Ni wazi kuwa uamuzi wenu wa kutangulia kuhamia Dodoma uliongeza kasi na hamasa kwa watumishi wengine kuhamia. Napenda nitumie fursa hii kusema kuwa na mimi ninakuja. Na bahati nzuri mimi nimeshajifunza na Kigogo. Nalipongeza pia bunge letu kwa kuiunga mkono serikali, ikiwemo kwa kupitisha bajeti. Tumesikia hivi punde kuwa kiasi cha shilingi bilioni 143 kimetumika kuwahamisha watumishi. Kiasi kingine takriban shilingi bilioni 25.27 zimetumika kujenga ofisi hizi. Fedha hizo zilipatikana baada ya kupitishwa na bunge. Kama wasingepitisha, yote haya yasingewezekana. Hivyo nalipongeza sana bunge letu, asanteni sana. Lakini bunge pia, kama nilivyosema, linastahili pongezi nyingine ya ziada. Kama mnavyofahamu, bunge ndiyo ilikuwa taasisi ya kwanza ya serikali kuhamia Dodoma. Upo uwezekano kama lisingehamia, huenda hata wazo lenyewe la kuhamia Dodoma lingekuwa limeisha kufa. Hivyo hongereni sana bunge letu. Naipongeza pia mahakama. Na wenyewe baada ya kuona serikali imehamia Dodoma, wameanza mikakati ya kuhamishia makao makuu yao hapa Dodoma. Hongereni sana. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, na wapongeza wananchi wote ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha serikali kuhamia Dodoma. Asanteni sana. Lengo la serikali kuhamishia makao makuu yake kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma halikuwa kuifanya Dodoma kuwa makao makuu peke yake, bali ni kuifanya jiji hili kuwa la kisasa na mfano wa kuigwa barani Afrika. Ni kwa sababu hiyo hapa Dodoma hivi sasa tunatekeleza miradi mingi ya miundombinu pamoja na kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii. Wana Dodoma ni mashahidi. Hivi sasa barabara nyingi za mjini zinajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia zaidi ya hapo, tupo mbioni kuanza ujenzi wa miradi ya barabara ya mzunguko. Juzi palisainiwa mkataba wa bilioni 500, na katika hizo bilioni 500 kutoka African Development Bank tunajenga kilomita 110 ambayo itazunguka kutoka Mitumba, Veyula, Nara, Matumburu na kadhalika. Na ile barabara itakuwa dual carriageway, itakuwa barabara mbili huku na mbili huku. Kilomita 110 zinajengwa hapa Dodoma. Lakini pia lengo la kujenga barabara hii ni kuondoa uwezekano wa kutokea tatizo la msongamano wa magari mjini katika jiji hili la Dodoma. Lakini ukiachilia mbali ya barabara, tunaendelea na maandalizi ya ujenzi wa uwanja mpya wa kisasa kule Msalato. Tumeshapata mkopo wa bilioni 400. Kwa hiyo prosesi za kumpata mkandarasi zinaendelea, ambapo utajengwa uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa ili ndege za aina yote ziweze kutua hapa Dodoma. Hali kadhalika maandalizi ya bandari kavu. Na kama mnavyofahamu, Dodoma itakuwa mojawapo ya vituo vikuu vya reli yetu mpya ya standard gauge. Dodoma oye! Kuhusu huduma za jamii, mbali na taasisi za elimu zilizopo, tumepanga kujenga shule ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita kwa gharama ya shilingi bilioni 13, pamoja na chuo cha ufundi stadi kwa gharama ya shilingi bilioni 18. Kwa hiyo watani zangu Wagogo watakuwa wanakwenda kujifunza hapo. Badala ya kujifunza kuendesha fisi, sasa watajifunza kuendesha vitu vingine vizuri zaidi. Wagogo oye! Siku hizi hamwendeshi fisi bana, watani zangu. Si mmeshaacha? Mama yule amesema ndio. Mtumba oye! Lakini kuhusu afya, kama mnavyofahamu, tunaendelea kuimarisha hospitali ya Benjamin Mkapa kwa vifaa na matibabu ya kibingwa, na tunashirikiana na nchi ya Israeli masuala ya figo, moyo na kadhalika. Lakini tunaipanua pia hospitali ya mkoa. Tunajenga hospitali nyingine mpya, hospitali ya Uhuru, pamoja na kujenga kukarabati vituo vya afya 22. Hata hapa kwenye mji wa serikali tumepanga kujenga kituo kikubwa cha afya kwa gharama ya shilingi bilioni 4.58. Aidha, mwaka jana 2018 tumeajiri watumishi wa afya wapatao 397 ni katika mkoa huu. Kwa upande wa maji, nafahamu upatikanaji wa maji kwa sasa ikiwemo kwenye mji huu wa serikali, maji lita za ujazo milioni 48,000 zinapatikana, lakini mahitaji ni lita za ujazo kwamba maji lita za ujazo milioni 48,000, lakini maji yanayozalishwa ni lita za ujazo 61,000. Hivyo kuna ziada ya lita za ujazo 13,000. Hata hivyo, tumeanza maandalizi ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji wa bwawa la Farkwa. Vile vile maandalizi ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji taka utakaogharimu takriban dola za Kimarekani milioni 70 yanaendelea. Kwa hiyo Dodoma ni jiji litakuwa la kisasa. Kuhusu umeme, upo wa kutosha ambapo uliopo ni megawatts 48 wakati mahitaji ni megawatts 28. Hivyo kuna ziada ya megawatts 20. Ujenzi wa soko na stendi kubwa ya kisasa unaendelea pamoja na maandalizi ya ujenzi wa uwanja mkubwa mpya wa mpira. Wataalamu sasa hivi wako Moroko na michoro imeshamalizika. Kwa hiyo kutokana na miradi tunayoitekeleza na mingine ambayo ipo mbioni kuanza kutekelezwa, azma ya kuifanya Dodoma kuwa jiji la kisasa itaweza kutimia. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kikosi kazi cha uratibu pamoja na wizara na taasisi kuhakikisha wanakamilisha ujenzi wa maeneo yaliyobaki na kuendelea kuboresha mazingira ya mji huu wa serikali. Aidha, natoa wito kwa mamlaka husika kuendelea na mikakati ya kutekeleza miradi niliyoitaja yenye lengo la kulifanya Dodoma kuwa jiji la kisasa. Nimeambiwa kwamba ni kilomita 39 za barabara zenye mzunguko. Waziri Mkuu lisimamie hilo kwa kushirikiana TANROADS na TARURA ili barabara hizo zianze kutengenezwa, ili mafaili na kompyuta zisijae vumbi. Lakini la pili, ndugu zangu, kama mnavyosikia, azma na malengo makuu ya serikali ni kuhamia Dodoma, ni kusogeza huduma kwa wananchi. Ujenzi wa majengo haya peke yake hauwezi kusogeza huduma kwa wananchi. Hivyo basi, natoa wito kwa watumishi wote wa serikali kuendelea kuboresha utoaji wa huduma zenu kwa wananchi. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuwapongeza watumishi wa serikali kwa namna mnavyojituma. Siku hizi malalamiko yamepungua sana. Ni kwa sababu watumishi wa serikali wanafanya majukumu yao. Hivyo tuendelee kuondoa kasoro zilizobaki na kurekebisha kwenye mapungufu. Nitumie fursa hii pia kuwasihi wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla Kutumia fursa ya uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma. Kama mlivyosikia, ujenzi wa mji huu wa serikali peke yake umetoa ajira zaidi ya 1288. Lakini fursa bado zipo nyingi tu: shule, hospitali, migahawa, hoteli, viwanda, kilimo na kadhalika. Hivyo na wasihi wa Tanzania mchangamkie fursa hizi, na nimuombe Mzee Malecela awashauri wa Tanzania watani zangu wa hapa Dodoma wachangamkie fursa hii. Kwa mfano, serikali imehamia huku, kwa vyovyote wafanyakazi watakao kuwa huku watahitaji hata supu. Inawezekana jana mtu ulilala vibaya, unataka asubuhi uzimue kwa supu. Sasa nitashangaa sana maeneo haya kama hapa takuwepo nyama choma, kama hapa takuwepo mikahawa, kama hapa takuwepo hoteli. Lakini saa nyingine hata wananchi wanaotoka hapa wafanyakazi, atataka wakati akienda nyumbani kama kuna tikiti maji alipitia alinunue, kama kuna mahindi atayanunua, kama kuna viazi atanunua. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wananchi wa Mitumba, wananchi wa Dodoma, hii ni fursa ya pekee. Mmeshaona mabalozi sasa wameanza kuhamia huku. Hizo zote ni fursa, tuzitumie. Tukichelewa watazitumia wengine. Hii ndiyo ajira ambayo tumepewa na Mungu. Tuitumie fursa hii kuleta maendeleo. Tuitumie fursa hii kuijenga Dodoma upya. Jana nilipokuwa nikitoka Iringa, kule kabisa chini kwenye milima kule walikokuwa nalima zabibu, mji umeshafika kule. Ukienda hivi mpaka kule wanako Buigiri mpaka mbele kule, mji tu. Ukienda kule utapita mpaka Makutopora, ni mji tu. Ukienda barabara ya Singida mpaka unakaribia kabisa kule kwenye chini kule kwenye kilima kule. Kwa hiyo jiji la Dodoma linabadilika, limebadilika na linapendeza. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikupongeze pamoja na watendaji wako na mshikamano mliokuwa nao wote, mji unaenda vizuri. Hata kelele kelele za mkurugenzi na DC zimeisha. Nasikia siku hizi wamepatana, wanazungumza pamoja. Endeleeni hivyo. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Dodoma oye! Ndugu zangu wana Dodoma, nimejitahidi kuzungumza haya kwa kirefu. Lengo ni kutaka kuweka msisitizo kwamba Dodoma ni jiji, lakini Dodoma ni makao makuu ya nchi. Hakuna kurudi nyuma. Na ndiyo maana bunge nimelishukuru sana kwa kupitisha sheria ya makao makuu kwamba ni Dodoma. Hata mimi ninaye bado nakaa Dar es Salaam, kule sio makao makuu, ni mji tu wa kibiashara. Makao makuu ni Dodoma. Ambao walikuwa hawaamini basi leo waamini. Wale waliokuwa na mashaka basi mashaka yao wayamalize. Dodoma ni makao makuu. Dodoma ndiyo makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndoto ya baba wa taifa ya mwaka 73 imetimia leo. Ninaomba ndugu zangu wa Dodoma na Watanzania wote tushangilie sana. Mzee huyu Mungu amweke mahali pema. Mawazo yake aliangalia mbali sana, na kweli hakukosea. Hali ya hewa hapa nzuri, mambo mazuri, kila kitu kizuri, mji unaweza ukaupanua vizuri, uko katikati ya nchi. Hongereni sana wana Dodoma. Dodoma oye! Dodoma safi! Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru tena Mzee Malecela, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Wazee wa Dodoma nawashukuru sana, viongozi wote nawashukuru sana, viongozi wa dini nawashukuru sana. Endeleeni kuliombea hili taifa, endeleeni kuweka mji wa Dodoma katika mikono mitakatifu ya Mwenyezi Mungu. Endeleeni kuombea taifa liendelee kujenga amani na utulivu. Endeleeni kuwaombea Watanzania waendelee kuchapa kazi, waache kulalamika. Endeleeni kuwaombea Watanzania tusibaguane kwa dini, kwa vyama, kwa rangi, kwa makabila, ili siku zote tuitangaze Tanzania yetu. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Mungu ibariki Mitumba, Mungu ibariki Dodoma, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa niko tayari kwenda ku
Asante sana, tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais.